Mapeni mangapi? Mapeni mangapi?
Anaenda basi pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika baraza la buli la kahawa na tunaona kikao kimenoga leo. Sijui kuna nini leo hapo kwenye kikao.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mazungumzo yaliyoko hapa leo yataelezwa na chairman wetu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii mazungumzo haya kikao hiki ni kwamba tutaka kuregesha ile fakhri yetu ya Old Town ambao ni mashindano ya kuogelea yakuwa yakifanyika kila mwaka hapa, lakini kwa haya mambo yaliyofanyika ya corona na kila kitu yamesimama. Nataka kuregesha tena ile fakhri ya Old Town tena. Bahari tuko nayo hapa, taka tuitumie kwa watoto wetu, na tuko na wazee wetu hapa, coach wangu wa zamani siwezi kumsahau, kipenzi changu Twalib, ndio tumemwita hapa tukae na sisi na ndugu zangu wote hawa wote, tunataka iwe ni jambo la manufaa kwa sisi watu wa Old Town hapa. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie la kheri na tufanyikiwe inshallah kwa hili jambo kwa sababu ya jamii yetu inshallah. Shukran, jazakallahu khair.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama mlivyoona wakubwa zetu hapa tulikuja na idea kwamba tuirudishe ile hadhi yetu ya swimming gala. Kama mnavyoona vijana, viwanja vimefungwa na tumekuwa kwa ma lockdown na nini. Kwa hivyo sisi tunataka turudishe ile sports yetu ya talent, vijana wengi wanaotoka ndani ya bahari warudi tena kwenye zile talent zao za kuogelea. Kwa hivyo twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ili jambo tuliwezeshe ili tuweze kulifanya na ndugu zetu hawa vijana wetu ambao wako mitaani na wao wapate nafasi ya kuingia majini, waoneshe zile talent zao walizonazo, kwa sababu leo mnavyoona mitaa vile alivyo, vijana wengi hawana ajira, hakuna kazi ya kufanya, unaona. Kwa hivyo hizi ni moja ambao kwamba hawa pia wakubwa zetu ambao wako hapa wameona ni jambo ambalo kwamba wamelileta kwenye jamii yetu. Kwa hivyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kutuwezesha katika hili na tupate taufiki na tuarudisha mkono wa shukrani pia kwa society zetu, kwa sababu lazima tuwe kitu kimoja, ndo sisi leo tuwe ni society ambayo ya kutambulika. Bila kuwa na umoja sidhani kama, na hili jambo ni la kila mtu ambaye kwamba yuko Old Town anakaribishwa hapa katika Old Town yetu, ili tushikane tuwe kitu kimoja, na macoaches wote ambao kwamba wako kwenye zile clubs pia twaomba waje pia watusaidiane na wao ili vijana wetu tupate kuwainusha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alimu auladakum asibahata, wafundisheni watoto wenu kuogelea. Hii ni moja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametusisitiza sana sisi vijana. Leo ukishuka utasikitika pale baharini, vijana wanajaribu wanavyoweza, lakini talent zinapotea vile vile. Kwa hivyo sisi twajaribu tutakavyoweza, Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah. Shukrani.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Muadha Ahmed. Mimi ni mzaliwa wa Old Town. Kwa ili inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe itakuwa ni kianzio na itakuwa ni kitu cha kuendelea, si iwe itakuwa ni mwezi wala miezi miwili, itakuwa kila baada ya miezi mitatu tuwe twalifanya hili jambo, kuwaondoa watoto wetu, kuwatoa maskani na kuwaleta katika hizi events ambazo kwamba zitawakeep wao busy, na huenda hapa hapa alhamdulillah tukatoa watoto ambao kwamba kuna nchi fulani zahitaji vijana wenye kujua kuogelea, wenye kuokoa watu. Itakuwa ni kipao bora kwetu sisi kuwasaidia watoto, kuwapeleka huko, wawe watakuwa ni wenye kupata ajira, kazi zitakazokuwa zitawasaidia wao inshallah. Na hivi tuko na wazee wetu biidhnillah, Mwenyezi Mungu atujalie hili jambo liwe kabuli inshallah. Inshallah, shukran.
Patia babu. Kwa heshima bwana. Hozema. Funga kwa heshima, Hozema ndio mkubwa wetu.
Naam, haya bwana. Tushukuru kwamba hichi kitu kilikuwa kwa muda mrefu kimepotea. Leo vijana wetu alhamdulillah, Mungu ametanabaisha na wamerudisha hili jambo, na ni jambo muhimu kwa mtaani, ni jambo muhimu kwa watoto wetu. Kwa hivyo inshallah hichi kitu hawa waliosimama kutaka kulifanya, Mungu ajalie wapate ma sponsors, na sisi kwa uwezo wetu kama wazee wa mtaa tutafanya bidii tuwasapoti kwa hali Na kwa mali na kwa kila kitu, ili jambo lipate kupata nguvu na lilifanyike kwa uzuri. Inshallah iwe ndo kila mwaka mambo haya yatakuwa yako, maanake kutoka hii COVID ije imeturegesha nyuma sana kiupande wa hizi activities, swimming, football na kadhalika. Kwa hivyo hili jambo ni jambo zuri kwa mujtamaa wetu wa mtaani na watoto wetu. Kwa hivyo naomba na watu wengine wote walitilie nguvu hili jambo liendelee kuwa. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.